Bwana Yesu asifiwe.
Taja jina lako.
Kwa jina naitwa Esther Monua, natokea Sasi. Ushuhuda wangu ni kuhusu biashara yangu ya duka. Biashara yangu ya duka mwanzo ilikuwa nzuri sana, lakini ilifikia wakati nikapitia changamoto, ilikuwa ngumu. Naeka vitu dukani vinaisha, pesa sioni. Naeka vitu, pesa sioni. Mume wangu akaniambia, sasa hapo unafanya nini? Mbona naona vitu vinaingia lakini unaniambia vitu vinaisha na pesa hauna. Nikamwambia hata mimi kweli sielewi sasa hivi nafanya nini. Nikawa na mtaji pia wa Mpesa mkubwa tu, nikachukua zile hela za Mpesa nikaingiza pia dukani. Nikachukua vitu, vitu vikaisha, pesa sioni. Mtaji wa Mpesa nao ukakata. Mume wangu akaniambia sasa unafanyaje? Nikamwambia sijui, hata naona aibu kukaa hapo dukani. Akaniambia nina pesa watoto wa ada naenda kulipa. Akasema ngoja nisitoe yote, nikupe hii nusu uweke tena vitu. Akainipa, nikamwambia kweli nipe nizungushe, afu nitakavyozungusha mpaka ifikie yote mwingine nitaenda kuilipa. Akanipa, nikaweka vitu, nikaendelea kuzungusha na mpesa tena nikaweka, lakini vitu vinaisha, pesa sioni. Mtu anakuja kutoa pesa, namwambia sina pesa. Mpaka wakawa wananiambia Maepi, sasa hivi umekuaje? Nikamwambia hata nashindwa kuelewa kweli. Yaani vitu vilikuwa vimeisha mpaka naona aibu, mtu akiita dukani naambia mtoto nenda, hata sitarajii kukaa hapo. Nikafikia sasa mahali nikawa napita, nikawa nasema sasa nitafanyaje? Mume wangu akaniambia hata sijui kweli, kwa sababu sikupi tena pesa, kwa sababu mpaka ada watoto sasa hivi nashindwa nifanyaje. Uliniambia utazungusha alafu utalipa item, lakini sioni madai yake. Mtoto anamaliza la 7 nasumbuliwa ada. Nikamwambia hata mimi usinipe tena kweli pesa, kamalize tu ada ya mtoto. Akaenda akamaliza. Ndio siku hiyo nikaja hapa, baba akaniombea, hakuna vitu akaniambia nivilete. Nilivyoleta vile vitu akaniombea siku hiyo. Nilivyotoka hapa
Mnakumbuka eh? Siku ile akikabidhi madhabahuni.
nikamwambia Mungu, tazama nilivyosimama kwenye ile madhabahu, usiniache niaibike na mtumishi wako asiaibike. Naomba hii wiki isiishe.
Mpe Bwana makofi.
Nikamwambia naomba hii wiki isiishe, ukanishangaza kwenye lile duka, na mtaji wangu karudi na pesa yangu ikarudi kama kawaida. Nilipofika ile jioni, mtoto wangu mdogo akawa ameenda dukani na babake. Babake akawa anaangalia ile duka. Ndio mtoto wangu kuna kipepeo alitoka akawa amemdandia hapa, akaja naye ndani. Tukasema mtoto nini anayo? Akampiga hivi yule kipepeo akawa anamkimbilia. Mtoto wangu mkubwa akasema, mama huyu kipepeo anakaaga pale dukani kila siku. Tulivyompiga akawa anamkimbilia yule mtoto wangu mdogo. Nikammwagia chumvi haraka haraka iliyoombewa, nikamtupa kule nje tukamuua. Tulivyomuua nikalala usiku nikasali, nikamwambia tu Mungu, kumbuka nilisimama kwenye ile madhabahu, usiniache niaibike. Jumatatu ikafika, nikawa naumia kichwa, nikasema mtu akiniita pale dukani hata sabuni sina, hata mchele. Siku yake akaja mkaka mmoja akaniambia naomba mchele kilo 3. Nikamwambia kaka sina mchele. Akaniambia Maepi, maduka yote wewe ndio ulikuwa unaongoza, imekuwaje? Nikamwambia kweli siwezi kakangu, naomba uniombee. Nilipofikia hiyo Jumatatu nikawa naumia kichwa, nikasema ye Mungu, ina maana ninakuwaje? Niende nikachukua hata mche wa sabuni nije nikate niuze kipande kipande? Hapana, Mungu naomba usiniaibishe. Ikafika saa 9, mume wangu akanipigia simu akaniambia njoo sehemu unapochukuliaga mzigo. Nikatoka spidi ya hatari, nikasema Mungu, nilikwambia wiki hii isiishe duka langu likasimame.
Shauri ya pesa.
Nilipofika pale aliniambia agiza vitu vyote ambavyo unavihitaji pale dukani ambavyo havipo.
Bwana makofi ya Bwana.
Niliagiza kweli, yani mwenyewe sikuamini. Nikaagiza vitu vyangu vyote, nikaita bodaboda ikawa nasomba vitu hivyo hivyo. Kesho yake tena naita bodaboda naandaa vitu. Mpaka sasa hivi duka langu kweli limejaa na pesa, mpaka hata akija mtu, jana amekuja mtu anatoa 200,000, namwambia toa, ananiambia Maepi ni wewe, mbona ulikuwa unaniambiaga huna lada mpaka uende tena benki? Yaani nilikuwa nasubiri aitoe, namwambia njoo chukua kesho. Nikimbie benki, kaambia Mungu nini wakwenda benki kutoa tu 200,000? Hapana. Nikamwambia Mungu naomba uniwezeshe.
Jana anakuja anatoa 200,000, namwambia toa. Ananiambia, anarudia mara tatu. Unasemaje? Namwambia toa. Ananiambia unasemaje? Namwambia toa. Ananiambia kweli Mungu wako ni wa mchezo. Nikamwambia kweli Mungu wangu ametenda makuu.
Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono yako. Funga macho. Unaposikia ushuhuda mwenzako alafu unafurahi, maanake Bwana atakukumbuka. Nyanyua mikono. Umemaliza mama?
Ndio baba, namshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu amshukuru, namshukuru pia mama. Aliniombea sana ile siku ya maombi ya wamama. Kweli alinifungua kitu kikubwa mpaka nilifika nyumbani nikawa najishangaa mwenyewe.
Naomba
Namshukuru sana mama, Mungu akubariki, akupe maisha marefu.